Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Aprili 11 mwaka wa 2025. Mnamo matangazo yetu ya asubuhi nini tumekuandalia? Ndugu watazamaji pia wasikilizaji wa channel yako hii pendelevu, makahango tuliowakangia ni kichapo walichokipata M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kusini ni kielelezo kwa makundi hayo. Habari tulizo nazo zasema na kudokeza kuwa wazalendo ambao wote wameweza kuungana kama mtu mmoja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa sehemu zake za mashariki, wameweza kuwapa somo M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC katika maeneo ya wilaya ya Walungu, hususan huko Nyangezi, kama vile wilayani Kabare pamoja na uko Kalehe. Nini kilichoendelea? Na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini kabisa kabla tuendelee, na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, tafadhali usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako, usikose kutuandikia wapi ulipo tafadhali. Wengi wanaandika kwa kweli, mnaacha comment zenu, lakini amutuandikie mahali mulipo. Tafadhali usikose kutujulisha mahali ulipo unakotufuata. Na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine, ndugu jamaa na marafiki, na hapo utakuwa umetoa mchango mkubwa kwetu, nasi utatupatia nguvu zaidi ili kesho tuje kwa kishindo. Na bila kupoteza muda, sikiliza yale ambayo yameweza kushuhudiwa huko mkoani Kivu ya Kusini, tukichukulia wilaya ya Walungu, wilaya ya Kabare na wilaya ya Kalehe. Kichapo walichokipata M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC ni kielelezo kwa makundi hayo. Bila ya kwenda mbali, basi tunamwalika mmoja miongoni mwa viongozi wa wazalendo na ambaye anaandamana na wapiganaji kwenye viwanja tofauti vya vita ili aweze kutupa picha halisi hii ya mambo jinsi yalivyokuwa kwa mapambano yaliyoshuhudiwa kwa muda wa apatao siku tatu, siku nne kufika leo. Kiongozi, karibu, jaribu kutupatia mazingira pamoja na picha halisi ya maeneo ya mapambano huko mkoani Kivu ya Kusini. Karibu.
Bwana mtangazaji, nakwambia ni hatari hapa, ni kufyeka adui mpaka mwisho. Tunawapiga zaidi ya mingine 10 Walungu, Kalehe, Kabare, na hivi kunapenda wapige hadi tubane uwanja wa ndege. Ndo hapa tunawachanganyisha, ni hatari hapa. Vita yenyewe inatumika, yenyewe tulitumikisha kwa hii siku tatu ni hatari na italeta majibu zaidi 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 sana, italeta matokeo mazuri, na tunajitahidi na tulisema hatupendi na haitakuwa udongo hata mmoja ukamatiwe na hawa wanyanguzi. Hapana. Hapa nakwambia bwana journalist, hapa asubuhi hapa zaidi hapa hivi tulisha lokota maiti 550. Hapa ingine ingali inaendelea kuogota. Hapa maeneo ambao wapo Kavumu wanaendelea kulunguza magari juu ya kushindwa kuyabeba, juu kila fasi imeshikiliwa. Juu hapa tunaacha njia mbili tu, ya maji na ya kuingia Rwanda, na hapo juu ya kushindwa wanaanza kuunguza magari na kuharibisha magari ya polisi waliacha yote, wanaendelea kuiunguza na kuiharibu na kuisambaza, kuisambaratisha.
Kwa hiyo hapa nakwambia mudundo iko mwendo mbele, sio kuacha adui. Bwana mtangazaji, hapa zaidi kabisa ya vikosi vyetu 800 hivi yote imepokea vifaa vya kupambana na adui, na ukumbusho kwamba mbele tulikuwa napigana vita ya mkuki, mpanga, hata na vitu mbalimbali vyenyewe vinaweza kutumikisha kwa kuua mtu, lakini kwa sasa tunaanza kupata na sisi vifaa. Nakwambia hapa, nakwambia hatuwezi kukubali hata siku moja, na sisi tunamuunga mkono president wetu Felix Tshisekedi mkono, na hatutakubali hao wenyewe wanaanza hao wiko wanapenda kufanya balkanization ai za upinduzi wa kumpindua waendelee mbele mpaka hivi tutawapiga. Na kenye tapenda kukuambia bwana mtangazaji, ukumbuke kwamba walikuwa wanaendelea na mchakato wa kusema wataendelea kubana mahali mbalimbali, na kisha tu juma ngapi watakuwa wiko Kinshasa, lakini kwa sasa mwendo unakuwa sasa mwendo wa kobe. Unakuwa mwendo wa kobe. Ndoto walikuwa wanaziota zinaishia, walikuwa wanaota zinaishia njiani, hakuna kwenda mbele, ila ni mwendo sasa wa kurudi nyuma nyuma. Yaani hapa sasa tunaendelea kuchapa adui, na wote wenyewe walikuwa na sumbuliwa na politike yenye walikuwa wana wapatia hapa sasa wanaanza kuona wazi na waanza kuona umuhimu wa sisi wazalendo kujitolea ili kupambana na adui, na wote wanaendelea kabisa kutusaidia, kutusapoti kwa mawazo na kutusapoti kwa kila namna tunaweza kupiganisha. Hapa hivi naweza kuambia bwana mtangazaji, mzalendo sio mimi tu, mzalendo ni weye na mtu mwingine yeyote, raia wa Kongo ni mzalendo mwenye anasimama kupigania nchi. Hapa hivi hata wazungu waende ngambo ya hao, tunawaza kama hawataweza juu sisi tunajitayarisha kupigania nchi yetu, na hivi hatukubali kama nchi inaweza ikagabuliwa hata siku moja. Na hapa hivi tuko kabisa moja kwa moja na bega kwa bega, na tunajua kama tuko na mia kwa mia kwa kumpiga adui na kumteketeza kabisa. Hapa nawaza hakuna atakayeweza kabisa kugaula nchi. Asante bwana mtangazaji.
Basi mtazamaji, kupitia maelezo yake kiongozi huyu ambaye nimebana jina lake, sina budi kukomea hapa. Na homba wewe ambao bado hujasubscribe usiondoke kabla ya kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako, haswa usikose kutuelezea wapi unakotufuata, na kwa mwisho usikose kushare, yani kupartage kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kwa kishindo kesho. Tafadhali usikose kufanya hivyo. Sisi tunakupenda na Mungu atubariki sote.